Ni mtu wa one term, one term.
Kwa majina ni Ronald Wanjala. Mimi ni mtu wa one term na siogopi kusema mimi ni mtu wa one term. Mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, labda kuna maneno ingine hujatuambia, enda ufungue hiyo file utuletee ile maneno ingine ile ya undani kabisa, kwa sababu yule mtu wa kwanza kutuambia Raila Amolo Odinga amekufa alikuwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ako na power ya kujua hii nini inaendelea pale State House. Na mzee akakufia tu hapa mkatanganywa, mkapelekwa India, mkakuja bure. Rigathi Gachagua atasema tumepewa Rigathi Gachagua
Mtu ametuma kitu. Mtu ametuma kitu, ngoja nione.
siku 3, mtaona kitu atakuja kutoboa.
Asante, asante, asante.
Atatoboa kitu mpaka wale watu wanasema two term, mtaanza kukojoa mkisema one term, na hiyo gari yetu inakuwa imejaa.
Ona 100 bob. Support live guys, ifike thao.
Sisi gari yetu imejaa, nyinyi kaeni kukule two term.
Shapata so.
Na ile siku mtasanywa hivi wote. Mlisikia scandal ya 207?
Thanks Eric.
Watu wakiwekwa kwa kanisa wakapaniwa wote.
Eriko, thanks.
Nyinyi pia tutaambia yule mtu aliwaweka kwa kanisa, aweke kwa kanisa, nyinyi wote muweke huko.
Shapata 100, ibaki na 900.
Kwa sababu mimi nasema hivi, kitu ya kwanza, Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni Mkenya kama mtu mwingine, na akisema kitu anajua kitu anakisema.
Bas. Eric, thanks. Support live guys. Sisi ndio Sifuna.
Huyo amekuwa deputy president wa hii Republic of Kenya.
Ibaki na 900 afike thao.
Wale watu wanasema Rigathi Gachagua ni mbaya, hawajawahi karibia hata deputy president, hawajawahi.
Asante.
Lakini hao ndio wanapiga kelele, oh, Rigathi Gachagua tuambie, oh, uko na tumbo kubwa. Yes, and tunajua uko na tumbo kubwa.
Thao guys.
Wewe utafanya nini na tumbo ya Gachagua? Kama unataka tumbo ya Gachagua, enda kule wa Mnyoro ukawie kidogo. Mambo ya corruption ya kina Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi driver wao ni mwizi namba 1.
Mama weka kitu, mama weka kitu.
Opiyo Wandayi hao ndio wanachuna tu kidogo kidogo. So Opiyo Wandayi venye tunaongea hivi, sasa hivi wangekuwa wamesanywa wote, wamepelekwa hapa industrial area, wanakula githeri mbichi hapa. Huwezi kuwa unaibia wananchi pesa na unakuja kutudanganya hapa, wewe ni unatetea Mkenya wa kawaida. Wewe Opiyo Wandayi, wewe ni mwizi. Pesa yangu yenye natoa ushuru ndio inaenda. Kama wewe unataka kujua pesa ya nani imeenda, ila ushuru kidogo natoa ndio inaibwa na wakina Opiyo Wandayi.
Kama wewe ni team Sifuna, so hapo, so hii pesa ifike thao.
Na mimi nataka kuambia William Ruto, 2027 tunakuletea kijana mdogo mwenye atakunyorosha saa 12 uende nyumbani.
Ukijiamini si ndio Sifuna.
Na sisi tunataka kusema hivi, wale ndugu zetu kutoka Nyanza tumewasupport muda mrefu sana, lakini mkiona kijana wetu ana shine mnaanza kumpiga mawe.
Team one time.
Nyinyi ndugu zetu kutoka Luoland, lazima muheshimu vijana yetu, na kama hamtamuheshimu pia nyinyi. Asante.